Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Haya, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Naomba tukae. Mpendwa makamu askofu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini, pamoja na kamati yako, wapendwa, mpendwa mwangalizi pamoja na kamati yako, wapendwa wachungaji, watoto wetu, watoto ambao mmezaliwa majumba sita, tumefurahi kuwaona. Wapendwa wazee wa kanisa, washirika wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Yesu. Itikia kwa furaha na kusalimu kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Nichukue nafasi kwanza kuwapongeza. Ninyi ni watoto wetu. Ninyi ni watoto wetu. Kwa thamani kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo naomba utulie na Mungu atawatendeeni makubwa sana majumba sita. Asante sana makamu askofu kwa niaba ya jimbo. Tunashukuru sana na section na ninyi washirika, hata mmeweza kutengeneza kitu kama hiki ili tuweze kuabudia. Nasema asante sana. Sisi hatujawaacha makao makuu, tuko pamoja na nyie, na tunadhani pengine itakapofika siku ya Christmas inawezekana tusio kwenye mahema haya. Inawezekana. Inawezekana. Nikakumbuka mhubiri mmoja alihubiri anasema hivi, si kila baya ni baya. Kichwa cha ujumbe kilikuwa kinasema hivyo kwenye sherehe ya miaka 75 ya TAG kule Mbeya. Mhubiri akasimama, jamani, kichwa cha ujumbe si kila baya ni baya. Haleluya. Tulikuwa kwenye majengo ya kukodi. Leo tuko kwetu. Unaona? Leo tuko kwetu. Na baadaye hapa panaweza kuwa bora, na utukufu wa jengo hili tunalolijenga utakuwa mkubwa kuliko jengo la godown kule. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nimewatembelea na wengine wanasema kulikoni. Au usiulize kulikoni, wewe jiulize mbona uko hapa. Kwa hiyo usinishangae mie. Kwa kuwa uko hapa ndio maana nimekuja. Kwa hiyo sasa tunataka tutulie tusikie neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu nitaeleza mengi. Nitaeleza kwa nini tuko hapa, imekuwaje. Maana sasa hivi habari zimezagaa zagaa za aina mbalimbali. Mimi nimekuja kunyoosha mapito. Sawa jamani. Kwa hiyo baadaye, baada ya mahubiri tumruhusu Mungu kwanza aseme na sisi. Maana hapa sasa hivi kuna wengine wanasema hivi itakuwaje? Hivi kutakucha? Hivi itaendelea? Hapana, ngoja tumruhusu Mungu mwenye kanisa aseme na sisi kupitia kinywa cha mtumishi wake. Tunaye mnenaji asubuhi ya leo, mtu wa Mungu. Nitamueleza sana baadaye, lakini sasa hivi nataka nimuinue tu alete kile ambacho Bwana amempa kwenye tukio kama hili. Mwangalizi, mchungaji Jackson Karema aweze kuja na kutuletea neno. Karibu sana.
Jamani, makofi mengi kwa Baba Askofu. Makofi zaidi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Salamu yetu ya miaka 13 ya moto wa uamsho ikiwa imezingatiwa, mimi naomba sasa tuende kwenye neno la Mungu ili hapo baadaye tupate nafasi ya Tutatambulishana kama ambavyo Baba Makamu Askofu Mkuu Dr. Magnus Muhiche ametangulia kusema. Hii ni siku njema Bwana ameifanya, na neno la Mungu ndio mwelekeo wetu sisi watakatifu. Ninamfurahia Yesu kwa neema yake ya wokovu. Ninamfurahia Yesu kwa zawadi ya mke mzuri aliyenipa. Niko naye hapa, lakini niombe atapata nafasi baadaye kwa ajili ya kukomboa wakati. Namfurahia Mungu kwa ajili ya familia. Mungu ametupa watoto wa viuno vyetu. Namfurahia Mungu pia kwa ajili ya watumishi wenzangu walioko hapa, wachungaji. Nimestaajabu sana kwamba mmeacha makanisa yenu Jumapili. Jumapili kwa mchungaji ni siku ya kazi nyingi sana, na mara nyingi washirika wetu wengi wanaonekana Jumapili na wanahitaji huduma ya kichungaji, mashauri. Alafu mchungaji anakuja hapa Jumapili. Huu ni upendo mkubwa sana. Nasema huu ni upendo mkubwa sana. Asanteni sana wachungaji. Wapendwa, nilipokuwa na tafakari nizungumze neno kutoka kwenye kona ipi ya Biblia katika siku ya leo, Roho wa Mungu akaniongoza nizungumze habari ya kubadili mtazamo. Hicho ndio kichwa cha somo langu, kubadili mtazamo. Nitaongea umuhimu wa kubadili mtazamo, njia ambayo tunaitumia kubadili mtazamo na matokeo ya kubadili kwetu mtazamo. Basi niombe tuanze na kitabu cha Injili ya Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 6, na nisome mistari michache tu pale. Mstari wa 32 na wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wake wa 32 na 33. Kichwa cha somo, kubadili mtazamo. Naamini wewe mwenye Biblia umeshafika pale. Kama umefika, basi naomba upunge mkono wako mmoja hewani, alafu tuseme amen. Mungu amekwisha libariki neno hili, na sasa tuende kutafakari pamoja. Maandiko matakatifu yanatuambia, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu alipokuwa katika utumishi wake wa miaka mitatu takriban na nusu katika sayari ya dunia hii, akipita huku na kule kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, akakutana na desturi na mila za watu, na pia akaona watu wanavyojishughulisha na mambo ya dini. Walionekana wapo wenye bidii na wenye juhudi. Wakati wake dini zilikuwepo. Zilikuweko dini za Mafarisayo, Masadukayo, Waathene na wengineo. Alipowatazama namna yao ya kumtafuta Mungu, namna yao ya kuendesha dini, Akaona kuna shida. Kuna namna ambavyo Yesu aliona waendi sawa. Naye kama mwalimu, kiongozi wa kiroho aliyekuja kwa kusudi la kumsaidia mwanadamu ili aweze kuipata njia ya uzima, aliona ni vyema awaelekeze njia iliyo sahihi. Akizungumza habari ya imani, alitumia mifano mingi. Na hii habari niliyosoma, Yesu alikuwa akizungumza kwa msisitizo kwa habari ya imani. Na hapa alitumia mifano mingi, lengo wasikilizaji wake wamuelewe. Mimi napenda kuhubiri habari za Yesu. Katika safari yangu ya imani nimethibitisha watu wanahitaji kusikia habari za Yesu. Njaa ya wanadamu ni uokovu, ni uzima, ni uponyaji. Na tunapozungumza uzima haupatikani pengine, ni kwa mmoja tu, Yesu Kristo. Nimejiridhisha kwamba shauku ya wengi ni Yesu, njaa ya wengi ni Yesu, taraja la wengi ni Yesu. Na mimi nimejielekeza kuzungumza habari za Yesu kwa sababu habari za Yesu zinaleta furaha, zinaleta tumaini. Yesu akizungumzwa kwa usahihi analeta majibu mahala penye maswali. Yesu akinenwa kwa usahihi analeta uponyaji mahala penye magonjwa. Yesu akifafanuliwa kwa usahihi analeta uzima mahala penye mauti. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wahubiri na waalimu wa neno la Mungu, tumlete Yesu kwa watu, tumtambulishe Yesu kwa watu, ili watu wampate aliye mmoja na wa pekee ambaye ndani yake ana uzima, naye ni Yesu Kristo. Tunamuhitaji Yesu siku zetu za leo, na tunamuhitaji sana kwa sababu tuko kwenye changamoto nyingi sana. Mahali hapa Yesu anawasaidia watu wawe na mtazamo sahihi kwa habari ya dini, kwa habari ya imani. Maandiko niliyosoma, Biblia inasema kwa maana hayo yote mataifa huyasumbukia. Aligundua watu wana masumbufu, na katika hayo masumbufu walionayo hayawezi kuwapa kile wanachohitaji, wanachotaka mioyoni mwao. Tunasumbukia tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Sehemu kubwa ya muda tunautumia kutafuta chakula, sehemu kubwa ya muda tunaotumia kutafuta mavazi. Tuna juhudi na bidii kubwa, na hata mara nyingine tunakosa vipindi vya ibada kutafuta riziki. Huko tumewekeza muda mwingi, tumewekeza nguvu nyingi, na yamkini hata pesa pia. Kutafuta chakula si dhambi. Kufikiri kwa habari ya kula nini na unywe nini si dhambi, lakini kosa lililokuwa likifanywa na watu wa zamani hizo ambazo Yesu aliwaona ni namna ambavyo wameweka nguvu nyingi, bidii nyingi kwenye chakula na mavazi na sio Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, uchaguzi wa jinsi hiyo si sahihi. Kwa hiyo Yesu akawaambia, kama ninyi mtakuwa mnafikiri na kuwa na mtazamo zaidi kwa habari ya mle nini, mnywe nini, hata wa mataifa hayo ndiyo wanayasumbukia. Anaongea maneno katika hali ya msisitizo na mkazo. Napenda nisome pale kwa faida ya wengi. Warumi 12 mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nirudie kusoma. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hapo ndio kwenye point of interest. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kubadili mtazamo, kufikiri tofauti ni muhimu sana watakatifu. Tunaambiwa mara kadhaa kwamba huwezi kupata matokeo mapya kwa kuishi kwa jinsi ile ile uliokuwa unaishi jana. Yeyote ambaye anataka kuona matokeo tofauti lazima aishi tofauti. Maisha ya jana yametupa matokeo ya leo, na kama tumechoka au hatujaridhika na matokeo, lazima tubadilishe mfumo wetu wa maisha. Kuna maeneo lazima tuyabadilishe. Sasa Biblia inasema tugeuze kufikiri kwetu. Hapo kwenye fikra ni mahali muhimu sana. Mtazamo ulionao juu ya mambo, mtazamo ulionao juu ya kanisa, mtazamo ulionao juu ya dini. Unafikiri nini? Unatazama nini? Nini kiko kwenye mawazo yako? Unaweza ukawa na mtazamo sahihi na usiwe na mtazamo sahihi. Mtazamo ulionao juu ya maisha, mtazamo ulionao juu ya mambo. Iko habari kwenye Biblia, ni fundisho kwetu sote. Yoshua, kabla ya Yoshua akawa Musa. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ya 14 tunasoma habari ya wapelelezi 12. Musa anawataka waende kuipeleleza Kanaani, walete taarifa juu ya ukubwa wa mji, vitu vilivyomo kwenye mji, watu waliopo kwenye mji, waone kama wanaweza kutumia mbinu ipi kuwakabili na kuingia hapo. Watu wale walienda kufanya kazi ya upelelezi ili warudi na majibu kwa Musa na Israeli yote. Matokeo ya upelelezi wao na majibu yao yalitofautiana. Wawili kati yao waliona kuwezekana, 10 kati yao waliona yasiyowezekana. Nataka kutafakari. Wote wamekuwa chini ya Musa, wote wameongozwa na Musa, wote wamepita kwenye bahari na kubatizwa kwa mujibu wa maandiko, wote waliona miujiza Misri, waliona mkono wa Bwana ukiigawa bahari ya Shamu. Wote wametoka kwenye kiuno cha Yakobo, wote wamekuwa chini ya maongozi ya Mungu wa Israeli. Lakini walipoenda kupeleleza mji, walirudi na mitazamo tofauti. Watu wale wale walio chini ya kiongozi yule yule wakarudi na mtazamo tofauti. 10 wakasema hatuwezi kushinda, wawili wakasema tunaweza kushinda. Nataka kufikiri hawa wawili walionaje mambo tofauti na hawa 10? Na kwa nini hawa wawili waone uwezekano na 10 waone haiwezekani? Na kama wewe na mimi tungalikuwapo, Tungekuwa upande upi? Je, tungekuwa upande wa wale 10 au upande wa wale wawili? Na nini kiliwatofautisha? Watu hawa wanawezaje kupokea majibu na mtazamo tofauti? Ni vyema kutafakari na kujifunza. Sisi sote ni Wakristo chini ya dhehebu na mwamvuli wa TAG. Hilo ndio wingu letu ambalo kwa majira haya Bwana ametupa kuendesha shughuli zetu za kidini hapa Tanzania. Lakini ndani ya kanisa moja, chini ya mwalimu mmoja, chini ya kanisa ya uongozi mmoja, watu tunatofautiana mtazamo. Hawa wanaosikia mafundisho yale yale chini ya mwalimu yule yule wanakubali hili na hawa wanakataa hili. Kwa nini 10 wale waliona haiwezekani? Ni vizuri kutafuta kujua kilichowafanya waone haiwezekani, na kwa nini wawili hawa waliona inawezekana. Nini kiliwahamasisha kuamini? Mungu akapendezwa na hao wawili, akachukizwa na wale 10. Mungu akawakubali hao wawili, akawakataa wale 10. Tunasoma habari zao, nafsini mwetu tunasema, kwa nini hawa 10 walishindwa? Kwa nini walikubali kwenda na mtazamo usio sahihi? Tunajisikia vizuri tunaposoma na kutafakari habari ya Yoshua na Caleb. Mimi niko hapa kwa ujasiri wote kusema na wewe unayenisikiliza, mwana wa majumba sita MTAG ulioko hapa, nasema wewe ni Yoshua, wewe ni Caleb. Yoshua na Caleb miongoni mwa wale 12 wakarudi na habari tofauti, wakamwambia Musa na wana wa Israeli, twaweza kuingia mji ule ikiwa Bwana ataturidhia, tutaingia mji ule. Wenyeji wa mji wanakula wageni wanaoingia kwenye mji. Swali, mbona nyinyi mmerudi hamjaliwa? Mmerudije ninyi na mnasema watu wa mji ule wanakula wageni? Tungesikia mifupa yenu imebaki kule, lakini kama mmerudi, basi hii habari mnayotupa si kweli. Wakaongeza tena wakamwambia Musa na wana wa Israeli, tulipowatazama watu wale tukawaona ni majitu, na tulipojilinganisha nao tukaonekana mbele yao sisi kama panzi, na ndivyo wao walivyotuona. Hajawahi tokea binadamu duniani aliyeumbwa na Mungu anayeweza kukuweka wewe kwenye mfuko wa nguo yake. Yaani wewe ulivyo na kilo 80 hizi, kilo 60, ni mfuko wa binadamu yupi anaweza kukuweka kwenye suruali yake? Huo ni uongo mwingine tena. Lakini waliongea kwa ujasiri, wakiupalilia uongo kwamba kuna majitu, kuna wana wa Anaki, wa Nefili, watu wale ni wakubwa, ni warefu mno. Tulipojilinganisha nao sisi tukaonekana mbele zao kama panzi. Nimetumwa nije nitangaze majumba sita. Sisi sio mapanzi, wala hakuna panzi mahali hapa. Ni ishu ya mtazamo tu, ni mtazamo. Unajua, tunaweza kuona tenti, tunaweza kuona hali hii, alafu tukajiona kama tumeachwa.
Kama sisi hatufai, nina habari njema. Mungu ninayemtumikia, Mungu aliye hai, awatwaga watu chini na kuwapandisha juu. Ninamjua na nimemuona, sina shaka na huyu Jehova. Sisi sio panzi. Usikubali kujiona hivyo na usikiri uongo huo. Hajawahi tokea mtu aliyeumbwa na Mungu eti ni mkubwa kiasi cha kukuweka wewe kwenye nguo yake. Kwa nini walisema hivyo? Hofu. Hofu ni adui wa imani. Ni adui wa imani. Kati ya vitu ambavyo Mungu amenipa neema, sijui kitu kinaitwa hofu. Ninajua imani. Yeye hufanya njia pasipo na njia. Hufanya njia kwenye maji. Sio anatembea tu juu ya maji, anayaondoa ili njia ipatikane. Huyu Mungu tunayemtumikia majumba sita ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa maajabu. Huyu sio mwanasiasa, huyu sio mwana falsafa. No, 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 no. Huyu ni Mungu alizifanya mbingu na nchi. Akitaka lolote linatokea na hajawahi shindwa. Mungu anataka atushangaze sisi na aishangaze dunia kwamba yeye hana mbadala na kwamba yeye peke yake ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kusujudiwa, wa kuinuliwa, na si mwanadamu awaye yote. Wa kuabudiwa ni yeye peke yake, wa kusujudiwa ni yeye peke yake, wa kuinuliwa ni yeye peke yake. Sisi wote ni watumishi kwa huyu Jehova, na wala sisi sio miungu kwa wengine. Mungu ni mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Naomba niweke wazi, nimekuja ili niwatumikie. Mimi Baba Askofu ni mtumishi wa watu hao. Nimekubali kwa akili zangu kamili na kwa moyo wangu, nimekubali niwe mtumishi wenu. Napenda niwaahidi nitawatumikia kwa moyo wangu wote, kwa upendo wote wa Yesu. Nitawafuta miguu kama imechafuka, kama desturi ya Waisraeli. Nitawabeba inapobidi kuwabeba. Sitaangalia pesa wala cheo wala elimu wala utajiri. Nitamheshimu aliye juu kama aliye chini. Nitamheshimu aliyesoma kama asiyesoma. Nitamtumikia aliye tajiri kama alivyo masikini. Ninawaahidi mbele za mbingu, nimekuja niwatumikie. Mungu anawapenda nyinyi. Sio wa jehanamu, ninyi sio walaaniwa, ninyi ni wa mbinguni, ninyi ni wa Yesu Kristo. Thamani yenu ni kubwa. Ndio maana Yesu alienda msalabani kwa ajili yenu. Ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yenu. Na mimi nilipoitwa nilimwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, nitume popote, lakini nenda na mimi Bwana, nipe mzigo wowote, lakini niwezeshe kuubeba na kuufikisha. Nimekuja majumba sita, haijalishi tuko kwenye matenti, tuko kwenye nyasi, nitawatumikia, nitawatumikia. Mimi ni mtumishi wenu na sio bwana wenu na sio mfalme wenu. Mnitumie, ni mtumishi wenu. Majumba sita, Mungu amesikia maombi yenu. Mungu amesikia maombi yenu. Mungu ameona machozi yenu. Ameona machozi yenu.